Leo ninayo heshima kubwa katika hafla hii nikiwa mbele yenu hapa kwa niaba ya Orbit, ambaye akiwa ni mfadhili wa mpango wetu mpya wa uwekezaji wa pamoja maarufu kama Inuka Money Market Fund. Tulifikiri jibu sahihi la wawekezaji wetu wa ndani, jibu sahihi la wawekezaji wetu wa East Africa, Afrika Mashariki, jibu sahihi la watu wa SADC ni mfuko ambao utawawezesha wao kuwekeza katika nchi zote hizi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Inuka Money Market Fund, yani Inuka Fund. Hili ndio jibu tunafikiri litakidhi kiu ya wawekezaji wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, mdhamini na mtunza hazina wa mfuko huu wa Inuka ni benki ya CRDB yenye uzoefu na wataalamu wa uhifadhi wa dhamana na mifuko hapa nchini. Vile vile tutashirikiana naye katika kuuza vipande hivi nchini kote. Moja ya malengo makuu ya mpango huu ni kuhakikisha kuwa kila mwananchi anapata fursa ya kushiriki katika masuala ya kifedha. Tumeweka kiwango cha chini cha uwekezaji kuwa shilingi 10,000 tu ili kuhakikisha kuwa kila mmoja wetu anaweza kumudu na kushiriki katika mpango huu. Mtu yoyote anaweza kununua vipande vya Inuka kupitia matawi yote ya benki ya CRDB. Njia kadhaa zitatumika ikiwamo malipo kupitia USSD pamoja na bill number kupitia kampuni ya Selcom. Lengo ni kuhakikisha kila Mtanzania bila kujali mtandao wa simu aliopo au mahali alipo anapata fursa hii adhimu ya uwekezaji. Kuwekeza kupitia mpango huu wa Inuka unatoa faida nyingi. Kwanza, uwekezaji unasimamiwa na wataalamu wenye uzoefu na maarifa katika soko la hisa. Pili, mwekezaji anapata fursa ya kuwekeza katika mchanganyiko wa bidhaa mbalimbali ikiwemo hati fungani za serikali na makampuni binafsi. Mseto huu unaongeza uwezekano wa mwekezaji kupata matunda ya faida shindani ndani ya soko, na hii ndiyo moja ya sifa za kipekee katika mfuko wetu wa Inuka.
Orbit Securities Company kwa sasa ina zaidi ya miaka 25 tangu ianzishwe, ikitoa huduma za kuwekeza katika soko la hisa la Dar es Salaam pamoja na wakala brokerage wa ununuzi wa uuzaji wa hisa na hatifungani na ushauri advisory services katika kutoa huduma Tanzania na nchi za nje. Aidha, kwa wakati tofauti tofauti uwekezaji wetu umeweza kupanua wigo kwa kushiriki katika masoko ya Afrika na dunia kupitia washirika wetu, yani market players wa masoko ya London, New York na kwa Afrika ni Nairobi, Accra, Ghana na Johannesburg, Sandton.
Kuwepo kwa huduma hii kunaendana pia na mkakati mwingine ambao tunao kama taifa na umeanza kutekelezwa hivi karibuni, ambao wenyewe tunaita National Financial Inclusion Framework, ambao kimsingi unasisitiza na kuzingatia tunakuwa wabunifu kwa kuja na bidhaa na huduma mbalimbali ambazo zinawalenga watu na kuwasaidia. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hiki ambacho tunakifanya leo, moja, kinaendana na malengo ya kisera ya taifa letu, lakini kinaendana pia na mikakati ambayo tumejiwekea kama taifa kuhakikisha kuwa tunapiga hatua nyingi za haraka kwenda huko tunakokutaka katika kuhakikisha Watanzania wengi zaidi wanafikiwa na huduma hizi. Sasa kampuni hii ya Orbit Securities na wadau wengine wote ambao wamefanikisha swala hili, tunawapa pongezi nyingi sana. Hongera sana kwenu, hongera sana kwa ubunifu huu, hongera zaidi kwa sababu mmebuni kitu ambacho Kitawagusa watu wengi. Nilipokuwa napitia viwango vya uwekezaji, nikasema kwamba kiwango hiki cha chini kilichowekwa ni kiwango ambacho takriban kila mwananchi anaweza akakimudu. Sasa, kwa kuzingatia hayo, pamoja na maelezo mengi mengine yaliyotolewa na wote walionitangulia, mimi nilikuwa na mambo machache ya kuongezea. La kwanza, kwa kuzingatia umuhimu na faida ya jambo hili, ni vizuri sasa tukajipanga pale ambapo tunaelekea kuwafikia Watanzania wengi. Tungependa tuone tuna mikakati mizuri na madhubuti kabisa ya kutoa elimu ya fedha ili kuhakikisha hawa ambao tunawalenga tunawafikia. Na hili nalisisitiza kwa sababu mara nyingi tunakuwa na mambo mengi mazuri, ubunifu mzuri sana, lakini haufiki kule chini kwa wananchi. Sasa tumejipangaje kuhakikisha wananchi wengi wanafikiwa na huduma hii? Kwa hiyo elimu ya fedha ni ya msingi sana. Ukitoa elimu vizuri, watu wataelewa, na wakielewa, moja, wanaweza wakatumia bidhaa yetu kwa usahihi na vizuri zaidi, lakini pili, itatusaidia kwenye kuziba ile mianya ya udanganyifu, kwa sababu watu wanaelewa. Wanaweza wakapita watu mitaani wakasema mimi pia niko pamoja na Inuka Fund, kaapu kangu ni haka hapa, tuma hizo pesa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.